Hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo vitakusaidia kujifungua mtoto ambaye ana uwezo mkubwa sana wa akili. Kwanza ni vyakula vyenye omega 3, kwa mfano samaki, na nilishasema samaki ambao hawana zebaki nyingi, lakini pia mbegu za karanga ziko kwenye omega 3, mbegu za karanga, chia seed, walnuts, kuna ile flax seed. Hizi zina omega 3 na sana sana ile DHA ambayo ni muhimu sana kwenye ukuaji wa ubongo wa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia hivi. Kundi la pili ni vyakula vyenye protini nyingi, kwa mfano nyama, nyama ya ng'ombe, nyama ambayo haina mafuta mengi, nyama ya ng'ombe, nyama ya bata, nyama ya kuku, zote hizo ni zina protini nyingi na ni nzuri sana sana. Kwenye protini kuna mayai na maharage ambayo inasaidia sana seli za ukuaji wa ubongo, lakini pia protini kwa ujumla husaidia sana ukuaji wa ubongo, kwa hiyo ni vizuri sana kutumia vyakula ambavyo vina protini. La tatu ni vyakula vyenye folate, yani folic acid kama spinach, sukuma wiki, mchicha, hivyo hizo mboga zote zina folic acid. Kwenye matunda ni parachichi, machungwa na strawberry, hivi vyote vina folate ambayo ni folic acid. Hivi vyenye folic acid mara nyingi husaidia kuondoa yale matatizo ya uti wa mgongo na matatizo ya ubongo kwa watoto. Vyakula vyenye madini ya chuma, kwa mfano nyama nyekundu, kunde, kunde za soya ni nzuri sana. Chuma ambayo ni haya ni husaidia kupeleka oksijeni kwenye ubongo ambayo ni muhimu sana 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 kutumia. Kwa hiyo kwenye ukuaji wa ubongo wa mtoto inahitajika pia na chuma kwa ajili ya kusafirisha oksijeni kwenye ubongo. Vyakula vyenye iodine ambayo ni samaki, mayai pamoja na chumvi ya iodine ni nzuri sana. Inasaidia sana ukuaji wa ubongo na mfumo wa neva kwa mtoto. Kwa hiyo ni nzuri sana sana kwa mama mjamzito kutumia. Ingine ni vyakula vyenye vitamini B12, kwa mfano mayai, maziwa, jibini hizo na nyama husaidia sana ukuaji wa ubongo pamoja na mfumo wa neva. Ni nzuri sana kwa mama mjamzito. Kuna wale wajawazito ambao hawatumii maji kabisa. Nyie unatakiwa kunywa maji ya kutosha at least glass 8 mpaka 10. Lakini hakikisha unakula hivi vyakula hata mara 5 mara 6 kwa siku, lakini kula kwa kuchanganya changanya. Unaweza ukachanganya protein na mafuta asili mazuri na nini hivyo. Unakula vyakula kwa kuchanganya changanya na sio chakula kimoja kwa muda mrefu. Vyakula hivi vitakusaidia sana kujifungua mtoto asiye na mapungufu wala asiye na matatizo ya ubongo au neva au mfumo wa neva, yani mfumo mzima wa uti wa mgongo hauna kabisa hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa mjamzito. Lakini kama ni mjamzito na hauna ratiba ya chakula, tunaandaa ratiba ya chakula kwa mama wajawazito, iwe unatapika, iwe unapitia matatizo ya kila namna, tunaandaa ratiba vizuri na tunakupa kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo ni vizuri kulipia ratiba ya chakula alafu tukakuandalia vizuri. Karibuni, asante kwa kusikiza. Until next time. Bye bye.